Kwamba chama chetu kimemaliza mchakato wa ndani ya chama kwa nafasi hii ya urais, na tumeshuhudia sote, tumekwenda kumpata Dr. Hussein Ali Mwinyi kuwa ndiye mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi. Lakini kabla ya sijazungumza hapa, nilikuwa nawaambia watu kwamba walikuwa wanatafuta habari muda mrefu, nani anaweza akawa, nani anaweza. Nikawaambia kuna siku tutakuja kuwaambia kwamba sisi mgombea wetu ni new brand, kitu na box, msiwe na wasiwasi. Kwa hiyo tumeshuhudia, tumempata mgombea mzuri, na nikisema mzuri ni mzuri kweli kweli, mzuri wa sura, mzuri wa roho yake, sema yake mmeiona, smile yake mmeiona, ana sifa za twiga, ana maono ya mbali, maana twiga anaona mbali. Kwa hiyo tumempata mgombea mzuri ambaye anachagulika, na niendelee kuwapongeza vikao wale ambao walikaa kwenye vikao, kwa maana secretariat ya kamati maalum, kamati maalum ya Zanzibar, kamati kuu na hatimaye halmashauri kuu, tukaenda tukafanya uchaguzi wa kumchagua. Kwa hiyo tumemchagua mtu ambaye anaendana na Wazanzibari halisa kabisa. Sasa ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Kwa hiyo sisi tayari mwari wetu yuko uwanjani, hatuna shaka kabisa, na tunapenda kusema ni kwamba tunakwenda kuchagua, tumechagua mtu ambaye anakwenda kuchagulika. Baba wa Taifa aliwahi kutuambia watatokea wengi wanaotaka nafasi hii, lakini rais mzuri atatoka ndani ya Chama cha Mapinduzi. Na tunaziona sasa nyayo zake na maneno yake. Kwa nini alikuwa anasema hivyo? Anajua kwamba Chama cha Mapinduzi ndicho kinachodhima ya kuona hii amani na utulivu inakwenda kudumu. Nyinyi wenyewe ni mashuhuda, tumeshuhudia vurugu mbalimbali za Chama cha Mapinduzi ndicho chenye dhamana ya kusimamia amani na utulivu. Kwa hiyo katika hilo sisi tuna kila sababu ya kuona amani hii inaendelea kudumu. Lakini tulipokwenda kumchagua Dr. Hussein Mwinyi tulijua kwamba huyu anaweza kwenda kudumisha amani na utulivu iliyopo. Bila amani tusidanganyane, hakuna Zanzibar, hakuna Tanzania. Kwa hiyo tumemwona mgombea na jana tumempokea. Tunashukuru kundi kubwa sana, watu wengi wa rika zote, vijana, wazee na watoto. Tumewaona tukipishana nao katika barabara na wamefurahi kweli kweli. Kwa hiyo tunafurahi sana. Umeniuliza swala lako la msingi kwamba baada ya hapo nini kinaendelea? Baada ya hapo nini kinaendelea? Tunakwenda sasa Pemba. Tunakwenda Pemba kumtambulisha kwa wenzetu wa Pemba na wao wapate nafasi aseme maneno yake wamsikie. Kwa hiyo baada ya kurudi Pemba sasa tunategemea tume ya uchaguzi itatangaza kampeni zinaanza lini. Lakini tu tunafahamu kwamba kampeni za mwaka huu zitakuwa siku 60, kwa hiyo zitakuwa miezi miwili. Kwa hiyo tukisharudi Pemba, maana yake sasa tunasema tumeshajipanga kwamba tutafanyaje. Kwa hiyo tutakuwa na maeneo mbalimbali ya kuweza sasa kuzunguka na kuona anafanyaje, ili akisubiri ile firimbi ya tume ya uchaguzi ili. Kwa hiyo kwetu sisi kazi za Chama cha Mapinduzi huwa haziishi. Sisi siku zote tuko kazini, kwa sababu tunayo katiba ibara yetu ya 5 kifungu cha kwanza kinatuambia tumeunda chama cha siasa ili tushinde, tushike dola, serikali kuu na serikali za mitaa, bara na Zanzibar. Hiyo ndo madhumuni yetu ya kuunda katiba au ya kuunda Chama cha Mapinduzi au ya kuunda chama cha siasa ili tushinde. Na kwa sababu chama chetu kimezoea kushinda, ni chama ambacho kinashinda kwa mipango yake thabiti na uongozi wake. Lakini pia kinashinda kwa sababu huwa kinatafuta mgombea mzuri ambaye anauzika. Tumemwona Dr. Shein anamaliza kipindi chake cha pili, anaiacha nchi ikiwa pahala pazuri. Leo hii ukipita barabara ya Michezani, ukifika Michezani lazima unanyue shingo. Ukitaka usitake, lazima unyanyue shingo, kushoto, kulia, unaangalia, unasema hivi kweli yamewezekana haya? Kwa hiyo ni kwamba tunatafuta wagombea ambao ni wachapakazi, wana maono. Na Dr. Shein anaondoka vizuri. Anaondoka akiwa amejenga nyumba ina msingi imara kwenye nyanja zote. Tulitunga ilani, tukawaambia wananchi tunaomba mtuchague. Mkituchagua tutafanya haya. Na tumetekeleza. Dr. Shein amesimamia. Leo ukienda hospitali, si kama tulivyokuwa. Watu walikuwa unakwenda pale unaandikiwa kipimo, unakwenda bara ukafanya CT scan, ukafanya MRI, ukafanya vipimo vyote, na ukaenda kule unakwenda kukaa siku 7. Lakini leo vipimo vyote wanatoka watu Tanzania bara. Haya ninayowaambia muyaamini na watu wayaamini. Tushamshuhudia pale sisi katika kutembea, mtu katoka Shinyanga kaandikiwa nenda Via Ilenini Hospital ukafanye kipimo uje na majibu. Kwa sababu sisi ndio wenye ilani, huwa tunapita tunatizama.
Yule bwana alivyokuja pale, tukakutana, mimi mwenyewe nimekutana naye. Akasema nimekuja kufanya kipimo, ninatoka Shinyanga. Tukamuuliza Shinyanga? Akasema ndiyo, nimeambiwa nende VIA nini hospital kafanye kipimo hichi. Na nimeshafanya, sasa ninarudisha majibu yangu kwa daktari wangu. Hakuamini, alikuja mpaka hapa kwenye Chama cha Mapinduzi. Akaja akatueleza ushuhuda wake. Kwa hiyo ni jambo ambalo la kufurahia. Leo wenzetu wanatoka Tanzania bara wanakuja kufanya vipimo Zanzibar, kitu ambacho hatukutegemea. Lakini huo ni uongozi wa Dr. Ali Mohamed Shein. Kwanza alichosema kikubwa ambacho tumekikamata na wananchi wote leo wameamka nacho, alisema katika mambo yake kwa mawili, akasema nitahakikisha ninayadumisha mapinduzi, ambayo mapinduzi sisi tulio wengi na vizazi vidogo ndo uhuru wetu. Mapinduzi ndiyo yaliyo, wazee wetu ndio waliofanya mapinduzi wakatukomboa sisi. Tena kwa bahati nzuri nisema wote washafika mbele ya haki, lakini sisi tunaendelea kufaidika. Kwa hiyo akasema mapinduzi atayaendeleza. Lakini akasema la pili, muungano, nitausimamia muungano ili nione muungano wetu unakuwa imara. Lakini akasema nitausimamia kimataifa, ndani na nje. Lakini pia sasa akaja akasema mkinichagua nina mambo makuu nitayafanya. Nitashughulika na wazembe, uwajibikaji ambao haupo, wala rushwa, jambo ambalo ndo kiu ya watu kusikia kwamba wale ambao wamepewa dhamana wasipowajibika tunafanya nini? Sikuwachekea tu, sikuwaacha. Kwa hiyo haya aliyoyaeleza ndo kiu ya Wazanzibari kuona kama kazi ya Mheshimiwa Magufuli na yeye anaende aifanye, na kwa kweli sisi tuna imani ataifanya kwa sababu amekuwa waziri wake wa kipindi kirefu, lakini waziri wa ulinzi tunaamini yuko timamu. Haya ni ya kwake, haya ni ya kwake kwa sababu amekuwa na dhamira na amesema ameamua kuchukua fomu ili ayafanye hayo. Pengine ameona hayapo au kama yapo kwa kiasi kidogo sana. Hayo ni maneno yake. Ndio. Tunaomba, mimi nikiwa katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, ninawaomba wapenda amani wote, wapenzi wa CCM, ndugu, jamaa na marafiki, kike kwa kiume, tusiwe na mashaka na Dr. Hussein Mwinyi. Tunaomba siku ikifika watupe kura ili tuyaendeleze haya ambayo ameyafanya Dr. Shein. Nawaomba sana, haya yaliyofanywa na Dr. Shein tusipopata mtu wa kuyasimamia yataharibika na yatapotea yote. Kwa hiyo nani atayasimamia? Ni Dr. Hussein Ali Mwinyi ambaye anakwenda kukabidhiwa kijiti ndani ya Chama cha Mapinduzi. Wampe ridhaa, wasiwe na mashaka, ni waahidi hawatajuta.